Ilimuuma sana ile tarehe 30 alivyoona watu wanatembezewa njugu. Umeona? Sasa ndo akaamua aitumie elimu yake kwa ajili ya kuungana na Watanzania na ameanza kuitumia na mnaona mafanikio hayo. Kwa hiyo kijana yuko vizuri sana, yuko vizuri sana, yuko vizuri kwa kweli. Leo atakuwa na mambo mengi sana mazuri tu, na tumkumbushe kuhusu voice alizoongea na kina Msigwa pamoja na dada mmoja wa ofisi sio ya rais. Mkitaka kujua ule kijana yuko na akili nyingi, angalieni alivyohojiana na mkuu wa majeshi yule anayekaaga na gala la silaha. Kama mmesikiliza, anahojiana na yule anayekaa na gala la silaha. Sasa kama ndio kiongozi mkubwa vile unaingia mkenge kwa kijana wa miaka 28, je, akiongea na Putin, akiongea na wakina Nicolas Maduro huko sijui Venezuela, si ndio tumetekwa kabisa, nchi imeisha. Yaani maaskari wa Kitanzania wameongea na kijana na kijana amemuingiza kwenye mfumo, amejaa kwenye mfumo eh? Maana unaulizwa kabisa, ninaongea na bwana Suleiman na ni nani? Ndio biashara imeisha hapo hapo, si biashara imeisha. Yaani yeye alikuwa anataka tu ile ndio basi, mengine hayana maana. Ninapokuja kama hapa na kuuliza ninaongea na Auntie G, ndio. Sasa ukishasema hivyo kuna ubishi tena hapo, si biashara imeisha? Kijana alipokuwa na intelligence kubwa, alafu kila akitaka kutengeneza sentensi kichwani anajifanya kumwambia sikusikii, sikusikii, anatengeneza sentensi. Umeona? Hao ndio askari wetu, hilo ndio jeshi letu linaloweka mabomu Arusha, mizinga iko Mwanza,
Ngoja kwanza brother Suma, Sama, hebu taptapuni, acheni mambo wangu.
risasi zinakaa Dodoma, bunduki ziko Ruvuma.
Taptapuni, wekeni kopa. Mmeng'ang'ania nimemuai, hebu wekeni kopa.
Umeona? Umeshaona?
Wekeni kopa, msiweke mambo mengine. Sama kashamaliza kukatania kidogo, basi wadada mnamiminika tu na ma comment ya kijinga. Wekeni kopa hapo. Mmekalia uzinzi tu.
Malcolm ameshushwa.
Sama ukishasema Sam basi wanakufa wadada hapo chini.
Malcolm ameshushwa. Live ya Malcolm imeshushwa hivi hivi, watu wa tap tap. Tumetoka kule 400 na tumeshushwa. Utap tap.
Mtaptapu, mtaptapu eh. Isije kashushwa akaunti yangu.
Alafu mwe mnaziprotect, jaribuni kuziprotect, mwe mnaziprotect,
Huyo nilompa ifungue hii live. Huyo nilompa ifungue hii live huyo. We mama Gen Z, nitakunyang'anya live yangu. Umekaa au waambie watu wataptapu hapo.
mnatakiwa kuziprotect. Mimi nimebahatika kumpa jamaa
Mziprotect hizo live, tutakosa kila live wanaishusha.
amejaribu kuiprotect amejaribu kuiprotect ya kwangu.
Mama, mimi ninapomsikiliza Uncle Sama anaongea, ina maana huku mimi nafanya kazi ujue. Siwezi kuongea huku nafanya kazi.
Afanya kazi zishushwe na hii watatunyima, tutakosa kuwa live. Kila live wanaishusha, kila live wanaishusha. Wao wanakaa live wanatutukana huku wanaongea, sisi tukikaa live wanatuharibia live zetu.
Okay, but jamani, mimi nawaacha kidogo, baadaye tena.
Endelea Sama, endelea. Mimi nilikuwa nawaambia tu hao waeke kopa kopa,
Asanteni sana.
Ah, alisema ataingia kidogo tu, bado
tutashuka.
Mjomba Sama, mjomba Sama, saa ngapi unaingia?
hajatoka kazi.
Nitakuja baadaye tena.
Ah, wewe unafungua live yako saa ngapi?
Saa 2. Abili amesema saa 2 ndo atakuwa fresh. Saa 2 za Bongo.
Ah, basi sawa, maana na sisi tunataka tuunganishe huku.
Lakini msifunge, ibaki hivyo hivyo.
Hatufungi ila tutaunganisha.
Hatufungi, tutakuwa tunaunganisha, wengine tunasikiliza hapa hapa.
Yaani hivyo ni vizuri. Hivyo ni vizuri. Hivyo vizuri sana. Sababu nini? Tunawadhibiti wote, sio wote tukarundikane pale, tukipigwa mkumbo tumekwenda wote. Umeona? Hii nzuri. Hii ya kutawanya tawanya nzuri sana.
Basi anko bwana, poa.
Alafu anko ile maswala
Okay jamani, poa, asante, baadaye.
kuna kitu hapa nataka kidogo ukigusie, bado hatujakipata kwa ufafanuzi kama wewe ulikipata. Kuhusu mama leo swala la kulalamika
Ah, oh,
hawezi kupata mikopo, sijui misaada si mikopo huko Ulaya. Ishi kubwa hii ilikuwaje?
mama hamna.
Hiyo ni must 1000% amelalamika kwamba hawezi kupata kabisa, nchi zote zimemnyima ambazo anazoweza kupata mikopo imezuiwa, hawezi kuingia Tanzania.
Tupitishe kidogo hapo anko, afu uondoke.
Kwa hiyo ina maana kwenye kuparalyze hapo ameshamparalyze kwa upande huo tayari hiyo imetiki, na kwa upande wa utalii tayari imetiki.
Ah, hamna. Hebu acha, yaani bado tunaendelea kumparalyze, tunaendelea.
Kama msipoangalia huyu mama atadondoka kwenye majukwaa, maana mnampeleka mbio,
Hapo basi.
mnampeleka mbio huyu mama, na nyie vijana Gen Z.
Huyu mama tunamkabia kwa juu kabisa, yani kwa juu, yani kidevu na shingo. Dada deki.
Najisikia vibaya akiitwa mama, najisikia vibaya.
Oya, kaka Sama, kaka Sama, halo halo Sama,
Anakusikia wewe, ongea. Jenzi ongea, anakusikia. Yupo ana kazi.
kuna vitu vinachekesha sana leo. Kuna klipu nimeona bana, hivi Ikulu kuna mbuzi? Naona mama anapita alafu kama mbuzi zinasukuma milango, sijui ni mbuzi ama ni nguruwe.
Kule alipeleka waganga pale, ile ni misukule. Si alipeleka waganga kule Ikulu? Au umesahau kwamba alipeleka waganga? Ile ni misukule.
Umeona mandondocha anasukuma,
Mandondosha.
Mama amechanganyikiwa huyo, karibu anatembea uchi, amuoni uso umekomaa kama magimbi.
yani, na hapo ni mwanzo.
Amuoni mama
Jamani, kwa mnauliza hiyo Scorpion imepumzika, iko mama Gen Z. Ni mimi nimempa mtaalamu anaifanyia marekebisho. Kwa hiyo yoyote akipanda sawa tu. Sijashusha ile, haijashushwa, nimeipumzisha Scorpion.
Yani mama
Alafu ile ya Scorpion mbaya ni ya video, wengine hawezi kupanda.
yani huyu mama ameshikwa na kichaa jamani.
Naomba nipige nondo.
Yani Samia lazima afe raundi.
Naomba nipige nondo.
Yani anakufa mwenyewe bila kuuawa huyu. Yani hamna mtu atakayemuua.
Naomba nipige nondo.
Acha nipige nondo Mtanzania, umepiga nondo sana leo.
Mama, naombeni nafasi.
Tanzania, yani ndugu zangu, ushindi tunao.
Anakusikiliza Mtanzania Magufuli.
Jamani,
Magufuli wewe piga nondo, surprise subiri kwanza. Magufuli piga nondo, afu anakuja surprise.
Ushindi tunao, ushindi tunao wa kutosha, yani hata tusiwe na wasiwasi tena. Amuoni mama amepaka makeup, lakini makeup inatiririka yenyewe, anafutafuta machozi kisirisiri pale. Anamwapisha nani? Yani kichwa kimeruka kile. Unamwapishaje mtoto wako na mkwe wako eti kuwa waziri? Yani hata bila aibu. Yaani nchi imebagazwa, yani wamekosa direction. Wale wanaume walokaa pale sijui ni wenda wazimu. Yaani wanaume mazima amekaa hata hayaogopi, hayaoni aibu. Hawa watu wameshatoa hela zao wote kwenye akaunti za benki, yaani wamejua vijana tuko moto, tumeiva. Yaani wameshasambaratika, yaani kila mtu ameshajipanga atakimbilia nchi gani. Kwa hiyo ushindi tunao vijana wenzangu, yaani sisi ndo kusema raundi hii tushindwe sisi, maana au polisi wameshaanza kugeukana, wameshaanza yani kila mmoja sasa hivi ana mashaka, anajua yeye ndo atatupiwa timbwili. Kwa hiyo nchi tunayo, mbona kiroho safi. Cha msingi na cha sekondari, tarehe 9 tuwe moto moto barabarani. Yaani jambo ni lile lile, maandamano yetu ya amani na utulivu mpaka Ikulu, kulala hapo hapo, kula hapo hapo, hamna kubanduka hapo mpaka waachie nchi yetu. Hawa walioapishwa wataenda kuongoza familia zao, sio sisi wa Tanzania wa sasa hivi. Hatutaki ujinga huo, ujinga tulishaacha. UVCCM mloko hapa msikie, ujinga tumeuvua. Ile miaka ya zamani mmewabagaza wazazi wetu, mmewafanyia mambo ya ajabu ajabu, yani mmewapeleka peleka vile mnavyotaka. Hii ni generation mpya. Hii ni generation isiyojali kufa, isiyojali vitisho, isiyojali jambo lolote. Kwa hiyo raundi nchi tuna huyu mama amechanganyikiwa jamani, kama mna macho ya kiroho. Mi nikimwangalia yule mama, yani ana mafadhaiko makubwa mno.
Hana amani. Wewe unafikiria mtu mpaka anaongea kusema tumenyimwa mikopo, yaani zile hela zote alizokopa ndo hizi alitumia kusambaratishia watu mpaka zikaishia kwenye mikono ya watu. Hata si ajabu hana hela yule mama hata 10 eti. Ile alisomwa psychologically na hao wanaume wapo wakachukua hela wakahamishia kwenye akaunti zao. Yule anakuwa kichaa, anakuwa mwenda wazimu na atakufa ghafla. Yaani mimi nisiwafiche, yule anakufa ghafla, yaani bila hata kuuawa, yaani hata yaani naona kama tarehe 9 itafika. Yaani mi naona hivyo kwenye macho yangu ya kiroho. Na huyu takataka alokuja leo eti kufanya upatanishi yuko wapi kweli? Tukamtupie mavi, tunyee makaratasi tukamtupie mavi usoni kama yule rais wa Zambia alivyofanyiwa na raia wake. Anatokaje huko eti anakuja kufanya maridhiano? Anariziana na nani kwanza? Nani anariziana naye? Pumbavu huyu, takataka mkubwa yeye.
Magufuli, Magufuli, hebu kunywa maji kidogo, kunywa maji kidogo, tutarudi.
Naam, naam.
Surprise, washa mic. Surprise, washa mic. Surprise, washa mic.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nina jambo moja nilikuwa nahitaji tufanye.
Karibu kwa nondo.
Kuna hawa wanaotufuatilia kwenye hizi live na kuhangaika kuzidondosha hizi live. Mfano kuna live ya Jaiva pale, tuna uwezo wa kwenda kuishambulia na kuiripoti, lakini kinachotokea kwenye kwenda kuripoti, tunashindwa kuripoti account. Tunaenda tunaripoti nini? Labda posti aliyoposti. Kwa hiyo tunakuta kwamba watu wanaenda kuripoti, lakini hawaripoti account, wanaripoti nini? Posti ambayo aliyotuma. Naomba ambao wanaokuwa wanauelewa wawe wanaripoti hivyo ya.
Surprise, surprise, surprise,
Magufuli,
Naam, naam.
surprise.
Magufuli ukiongea unateremka.
Hebu
Nakusikia.
Ukiongea
nenda kwenye point, nenda kwenye nondo. Maswala kwa ripoti hayo sio kazi yetu. Sisi tuna kazi yetu ambayo inatutaka tarehe 9. Wewe nenda kwenye nondo. Wewe wacha ripoti, sisi tuna akaunti za kutosha, hawatoweza. Twende kwenye nondo kaka, achana na hawa wapumbavu. Twende kwenye nondo surprise, washa mic.
Surprise ana nondo bana, mpe mtu mwingine mwenye nondo hapo.
Nipo kwenye usafiri, mimi nilikuwa natoa tu hiyo hoja hiyo.
naomba nikung'ute, naomba nikung'ute.
Ah, okay basi asante. Asante sana.
Alafu unasikia mama,
Magufuli zima mic kaka, ushaongea. Mtanzania nitakushika, nitakushtua mwanangu, subiri kidogo.
watu
Gen Z washa mic.
washushwe walioongea sasa, wapande,
Gen Z washa mic.
washuke walioongea, wapande wengine. Kuna watu chini wanataka kupanda.
So, poa, mimi ninajua kaka, nitawashusha wote hao waliongea. Gen Z washa mic. Gen Z Tanzania. Gen Z.
Nakupata. Sasa
Mbona upigi nondo baba au una ripoti?
ngoja nipige nondo bwana, mimi ni mtu wa nondo siku zote. Sasa
Ah, karibu, karibu hapo.
tukiachana na ya kaka Habili kupeleka nani kesi kule ICC, nilisikia tena taarifa kutoka kwa ndugu zetu wa Kenya. Kuna wanaharakati walipeleka tena kule, waliunganisha pamoja na ule Mkenya ambaye aliuawa nao tena kesi zimeshakuwa mbili sasa, kesi ziko mbili ICC. Kwa hiyo hata huyu mama tukijaribu kumwangalia na vile anajaribu kuunda hii serikali yake ya serikali ya mchongo, ni kwamba anajua mbele sio kuzuri, na mpaka sasa hivi sisi kama vijana tumeshamkalia. Wewe imagine mpaka sasa amekuja amesema ameunda nani, ameunda nani ya vijana Ikulu pale, na kuna kijana wamemweka hapo ni Mzanzibari huyo, sijui kama mmemuona. Sasa mpaka watu wanauliza sasa, huyu ameanza na nini? Ah, kelele huku sasa.
Endelea, endelea.
Sasa huu moto ambao tumeshampelekea mama mpaka sasa hivi eh? Yaani ni moto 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 moto. Kwanza wakiwaza tarehe 9, yani wanashauriana wafanye nini, kwa sababu kuua tena hawataweza. Hmm? Pale ICC wanamwangalia mashirika yote Abili ametuma nani hizi barua, ameandika nani, kaka Sama amesema barua zimeshaandikwa kama karibu barua mia ngapi sijui. Sasa akijaribu kugusa mtu mmoja hata lala, wataanza kukimbiana huko, ndio utasikia Muliro ameshakimbia eh? Ndio utaanza kusikia sijui huyu anaitwaje huyu nani IGP amekimbia eh? Utasikia Kikwete hayuko.
Hata Kikwete sasa ni kama hayuko Tanzania.
Gen Z, Gen Z tolee kikombe, kikombe. Gen Z kikombe hicho kitoe jamani. Kikombe.
Mtu akiweka kikombe mshushe, akija atapanda tena.
Sasa hawa watu
Ah, ngoja nimshushe.
Mshushe.
Namshushe.
hawa watu tukijaribu kuangalia sisi kama vijana Gen Z, kwanza hapa tulipofikia, hebu
Niwape taarifa. Kuna taarifa hapa, kuna taarifa nimetumiwa, niwape. Mnanisikia?
Kusikia, endelea sasa.
Nakusikia anko.
Tunakusikia sana.
Ehe, kuna taarifa nasikia kule hii, lakini itawahusu mlioko nyumbani TZ. Nasikia sasa hivi wamekata TikTok mpaka utumie VPN. Sasa ule mfumo wa VPN wameuingizia, yani ukitaka kudownload polisi wameingiza namba yao. Wakati unataka kudownload VPN inakuja namba hii hapa, inakuja namba +225, nitawaandikia baadaye 794 885 4222, alafu inakuwekea pale nyota reli nyota reli 32 68 84 nyota reli nyota reli, alafu ukiibonyeza tu inakuja message ya polisi inayosema epuka kujiunga na kushiriki kwenye makundi ya mitandaoni yanayochochea vurugu. Sasa wewe utaona kama umetumiwa hiyo message. Sasa kumbe hii hapa juu wanakuwa wanachukua details zako, watachukua details zako, kwa hiyo watakuwa wanajua wewe wanakufuatilia kama umo kwenye magrupu ya TikTok au kama unajadili hapa na nini na nini. Kwa hiyo wale mlioko Bongo, hiyo nimetumiwa hiyo, lakini nitaiandika baadaye hiyo namba, nitaiweka baadaye tukifungua kule kwenye live. Nilikuwa nawagusia tu, na hawa wapumbavu ni Vodacom. Vodacom. Kwa hiyo mnaotumia mtandao wa Vodacom, mnapoanza kudownload VPN, mkiona zimekuja namba za Kitanzania, sisi nakwambia jaza namba hizi baadaye nini, achana nalo hilo ni VPN. Bora umpigie hata mtu wa nje akusaidie kuliko kuhangaika. Nadhani mmeshanielewa.
Mbona VPN ziko nyingi, na maana VPN zote wanazicontrol zote. Wachague VPN nyingine.
Sasa yani si unajua wameshagajua sisi maelimu yetu si ndio hayo hayo, sizitaki mbichi hizi. Karudi baba mmoja kavimba wote mapaja, ndio elimu ya kibongo.
Kuna VPN kibao.
Kwa hiyo ukileta hivi yataingia mkenge mengi tu ambayo yameishia la saba, yajui chochote, kimlikibonyeza. Elimu yenyewe iko wapi? Elimu ndio maelimu yenyewe hayo hayo. Karudi baba mmoja kavimba wote mapaja. Kwa hiyo hii hapo sasa. Kwa hiyo nyie mlioko Bongo, kazi kwenu mlioko Bongo.
Sasa wewe Sama, baba karudi baba mmoja imekusaidia nini kakaangu? Maana mi dadako hajanisaidia chochote, labda mwenzangu wewe imekusaidia. Sungura karukaruka, akaruka tena karuka.
Labda mimi labda mimi
Sitaki hizi mbichi.
ilichonisaidia labda kwenda kuimba besi kwenye kwaya ya kanisa. Labda kwenda kuimba besi kwenye kwaya ya kanisa au sauti ya tatu.
Ile Ngoso na ile Ngoso kipenzi na ile Ngoso kipenzi cha uzembe, yaani wanatufundisha upwiru upwiru tu, yaani nchi elimu imejaa upwiru upwiru tu.
Sasa
Ngoso kipenzi cha uzembe, yaani upwiru upwiru tu, upwiru upwiru mpaka kwenye elimu. Ngoso kipenzi cha uzembe.
Bora wewe alosoma mabata madogo madogo. Ah, tuendelee kutap live, tuendelee.
Anasema mikopo hakuna na rasilimali ya kuendesha nchi yetu hakuna. Sasa hii ina maana gani? Yaani kule anasema hatuna rasilimali ya kuendesha nchi yetu.
Achie nchi, achie nchi, aone vijana atakavyoendesha nchi. Nchi haiwezi, aiachie, kashaiba nchi. Wewe rasilimali umewapa, rasilimali umewapa Waarabu, afu unasema hatuna rasilimali. We mama vipi? Huyu mama akashindwa kutoa zile takwimu zinazoonyesha nchi zenye rasilimali nyingi, nchi zenye utajiri mwingi ni afu raia wake ni masikini. Ni sisi Tanzania. Kama ushindwa hujaona rasilimali mpaka uendeshe ukope, basi achia nchi tupate rais ambaye atatumia rasilimali zetu kuendelea kuweka maendeleo.
Mi na maneno alotoka kuongea huyu Gen Z. Kasema pengine umama wamempiga pesa zote ana. Kweli pengine wajanja wamemzunguruka, mama fanya hivi, mama fanya hivi. Kamaliza pesa kategemea ukimaliza unaenda zako nje huko unalialia, unakwenda kukopeshwa, unachukua mapesa. Kumbe sasa hivi na sisi tumkabieni hapo hapo. Hapo hapo tunakaba, asikopeshwe pesa, asije mtalii, na baadhi ya vitu vyao hatununui, hatutumii.
Jamani, jamani, habari zenu?
Kwa Rostam anategemea nini? Migodi yote kashika
Naomba
Habari zenu
Rostam.
kuongea.
humu ndani. Naombeni niongee kidogo.
Naomba kuongea mama.
Kaka Tanzania.
Sasa panda sasa hivi. Gauko.
Jamani, msikilizeni Mama Gwapo.
Yaani mtu anatoka tu huko chini pa hatuko hivyo. Mtu anatoka huko pa anakuta watu wanaongea afu anakuambieni naombeni niongee kidogo. Una taarifa? Washa maiki Gwapo.
Mama Gwapo, Mama Gwapo, washa maiki kama una taarifa.
Ah, sina taarifa bana, kitu kimenikaba nikatamani kuongea basi.
Washa maiki. Haya, ongea, usije ukafa na longe. Usije ukafa umevimba shingo bure.
Yaani mi, yaani unajua huyu malaya kalikwaza sana, unajua eh? Yaani unaingia kwenye mechi ya kucheza alafu
Sogelea maiki, unaongea mbali ya maiki, sogelea maiki. Hatukusikii vizuri.
yaani unaingia kwenye mchezo wa mpira, yaani wewe mawazo yako unawaza penalty tu, unawaza ukanyagwe udondoke upate penalty. Kwa nini anatuona si wajinga jamani? Hivi unaingiaje mahali unawaza mkopo eh? After all the shames that you doing from us, alafu bado tena unataka mikopo, mikopo mingine hujamaliza, wakati wenzao wanaingia kwenye uongozi wamalize mikopo waliokuwa nayo, yeye anaingia anataka kuongeza mikopo kweli? She's there serious with us? Hebu nyewe tuacheni utani, tarehe 9 tutoke tumuondoe huyu pumbavu. Huyu hayuko serious na maisha yetu at all. Eh? Kwa nini anafanya hivi jamani?
Mama Scorpion ni msachi kwanza aliyepanda saizi huyo LNS LNS sio LNS. Mwangalie kwanza.
Kwanza nataka nipewe cheo, sijapewa cheo.
Aongee kwanza Ernest.
Kwanza
Mwangalie
Aongee kwanza hapo
nataka ni
kwanza LNS.
Ernest.
Wewe mtu akija na sura yake tu kwanza tumwangalie.
Ernest ongea.
Maana kaweka kabisa picha yake.
Alafu naomba nipewe
Mwangalie kwanza LNS. Ni mwenzetu.
Tunaogopa watu,
moderator hapa.
Ah, okay.
tunaogopa yeye ameweka tu.
Ah, kwa sababu mtu akija na picha kama hivi lazima mtu ushuku kwa hali kama iliyopo sasa hivi.
Una hoja
Wamerudisha mwendo kasi, msipande mwendo kasi.
Muulizeni sasa. Nyamazeni basi tumsikilize Ernesto. Ernest, karibu.
Mshushe.
Ernest.
Mshushe.
mshusha anasema mtandao mtandao mbaya.
Huyu ngoja ni mbloku kabisa.
Ah, usimblock mwache.
Yaani mtu akija na sura yake tu kwenye profile na sura yake mtu kwa kipindi kama hiki,
Tanzania mwanangu hakuna huruma, tuonee huruma, anachezea sana akaunti zetu.
kwenye kipindi kama hiki lazima mtu umtilie mashaka.
Naomba nigonge nondo.
Kipindi kama hiki mtu hawezi kujiamini namna hii.
Naomba nigonge,
Ngoja nimalizie.
naomba nigonge nondo.
Umesikia kakaangu Tanzania? Huyu mama anatuona sisi, huyu mama anatuona sisi hatuna akili guys.
Malizia dada Gwapo, tuendelee.
Yaani nawaambia 100%. Yaani huwezi kumleta mtoto wako ana elimu mbalimbali, atakaaje na maprofesa kudiscuss mambo ya elimu jamani? Jamani, tuwe serious kabisa na hii nchi yetu. Mbona anatuona sisi tumekalia mwiko jamani? Guys, I say let's find a better way of our Tanzania. Please, nawaomba, nawaomba sana. Samia anaenda kutuangusha kiuchumi. Yaani kwanza, unajua wewe unaweza ukawa umemwajiri mtu kwenye biashara alafu ukasema huyu anaenda kumake
King boy, King boy.
Kashinde, una shida gani dada yangu? Unapanda shuka, panda shuka, Kashinde. Kama una kazi maliza kwanza kazi. Damu kubwa. Huku umbea hutaki ukupite, huku kazi unaipenda. Kashinde, wewe Kashinde.
Umeona eh? Kwa mtu anajaribu kwa sababu sasa hivi kwa sisi tunaofanya biashara guys, naomba niwaambie ukweli, kila kitu kinaenda kupanda bei, yaani hiyo haina msalie mtume. Yaani kila kitu kinaenda kupanda bei. Tutasumbuana na TRA, tutasumbuana na leseni, everyone. Utaiona kazi yako ni ngumu. Kwenye walioajiriwa mtapunguzwa mshahara, mtateseka, waajiri wataanza kuwasumbua. Simple like that. Tunaenda kwenye Tanzania ngumu kuliko maelezo. Kuhusu miundombinu yetu yote aliyoanzisha Magufuli yanaenda ku fall down, kwa maana yanaenda kufa, kwa sababu mtu anaingia tu mahali yuko naked And her head is empty. Unategemea tunaenda kwenye nchi ya nchi gani? Aone hata haya, zile damu zinaendelea kumsumbua, anashindwa kuwa na mawazo ambayo yanaweza kuijenga Tanzania, anakuja na mawazo ya mikopo. Hii nchi gani hii? Kwa nini anatufanyia hivyo? Sisi anatuonaje? Na mikopo hiyo sasa hivi hapewi kweli, kwa sababu kashatia doa nani nchi yake na sio president at all. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anafanyaje? Ameshakataliwa. Hata kuiba yenyewe hata maliza. Umeona, hata kuiba yenyewe kwa sababu sasa hivi hakuna kitu anaweza kuiba, vyote vime end up. Anatusumbua kiasi hicho jamani, naombeni tumuondoe. Na mimi naamini hii sasa hivi tunakuwepo, wako wazee, wako watoto wadogo, wako kila mtu, kwa sababu kila mtu sasa hivi anaenda kuona Tanzania ambayo haijaimarika. Ule uchumi tulioambiwa nani ya kati, uchumi wa kati sasa hivi unaenda kuwa uchumi wa mwisho kabisa, kwa sababu ya mwanamke asiyekuwa na strategy. Yaani ameshindwa kuwa hata wale marketing, kuifanyia nchi yake marketing. Yeye ana kazi ya kupitisha kikopo. Nani atafanya hiyo kazi kwa kitu gani?
Tap tuma makopa, tunashuka, tulikuwa 600. Tap tap tuma makopa jamani, tap tap tuma makopa, tunashuka.
Dada Gwampo asante.
Mtu
Dada Gwampo asante, kunywa maji kwanza tutakurudia. Never Hunter, washa mic Never Hunter. Never Hunter. Karibu.
Hello. Asante sana.
Mwanangu nondo kidogo hapo.
Huyu kibibi sana.
Dakika mbili au uko bize?
Nipo sawa, nipo sawa rafiki yangu.
Twende nalo.
Huyu kibibi katuzoea sana huyu, yani katuona yani kama sijui hatuna akili. Yaani yeye kaingia kwenye nchi kaongoza akiwa nchi baada ya miaka 60 ya uhuru, deni lilikuwa kwenye trilioni ngapi? Trilioni 60 hapo. Yaani yeye kaongoza miaka 4 tu, kabla hata miaka 4 haijaisha kashakopa kama trilioni 50 hapo, umeona? Alafu sasa hivi miaka 4 imeshaisha, ameona kama amechukua eti awamu nyingine, sasa hivi anataka kufanyaje? Anataka tena kwenda kukopa. Wanaomkopea wenyewe kashaharibu. So unaona tena? Huyu mama huyu yani hatufai kabisa, ni tarehe 9 yani kama vipi tutoke, yani tukiwa hata wote, hata wazee, hata vijana, yani wote tutoke tu, kwa sababu ni maandamano ambayo ni ya amani yani. Ni hayo tu.
Asante, asante Neva. Daka Shinde karibu.
Mmoja kwanza huyo alikuja na sura yake. Anaitwa nani? Nyesegi.
Nyasengi. Da Nyasengi.
Washa maiki yako Nyasengi.
Mama Auntie Ju kupitiliza.
Nyasengi. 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 Keti Mtanganyika, washa maiki. Keti Mtanganyika.
Nawasikia ndugu zangu.
Hi. Nipo.
Mbona umefurahi?
Nani anaongea? Keti Mtanganyika au Nyasenga?
Keti Mtanganyika.
Tukikuita mara mbili mara tatu wakati mwasha maiki alafu ongei tunakutoa kwa sababu
Karibu, karibu Nondo dadake, karibu Nondo. Twende nalo, twende nalo. Twende nalo, twende nalo.
Mimi nimeshawaitikia, lakini kulikuwa kuna mwingiliano wa huyo dada mwingine na mimi. That's why mlikuwa mnaona mchanganyiko wa sauti.
We hamna shida, we tuendelee. Watu wanaokuja na sura zao si ndio tunadili nao kwanza kabla ya wengine.
Okay, mimi ni yangu ni moja tu, niko hapa kwa ajili ya swala zima hilo la tarehe 9 mwezi wa 12, yani tumebakiza tu kama wiki mbili zijazo tu tatu, tutatakiwa tuingie barabarani kwa ajili ya kwenda kuikomboa nchi yetu. Na katika hili mimi naunga mkono asilimia zote, kwa sababu nina uchungu sana. Yaliyotokea kwenye nchi yetu sio ya kawaida na yanayoendelea sio ya kawaida. Tunapokuwa tunaongea hapa, tunatakiwa tusijisahau, tukumbushane uchungu tulionao dhidi ya mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu. Tunauliwa, tunatekwa, na nataka kuambia hivi kwamba hii hali sio kwamba ilishatu tarehe 29. Mpaka leo hii watu bado wanaendelea kutekwa, watu bado wanaendelea kuuawa. Hivi mnaweza mkaamini, jana sijui ni leo, kuna mtu mmoja alikuwa sijui anaendesha sijui ni kiongozi kwenye magrupu ya WhatsApp, mtu ambaye ni kiongozi sijui anaitwaje, nimesahau anaitwa nini, sijui admin wa madaktari Tanzania ametekwa. Sasa of course kama madaktari hawajatusaidia huo mwezi wa 9, kama nani hawajatusaidia, mimi I don't care. Ila kinachoniumiza ni kwamba wataalamu wote wa nchi yetu Ambao labda ndio ingekuwa tegemeo la kwetu la baadaye, yaani vijana wote wa nchi yetu ambao wao wasomi, wataalam, ndo hao wanateketezwa, wanaumizwa, alafu wengine wapumbavu ndo wanapelekwa kule bungeni wasiojua kusoma wala kuandika wala kuongea. Hivi jamani, hii mnaichukuliaje nyinyi? Hivi kuna mtu ambaye anajisikia furaha kutokana na hili kweli? Kwa hivyo mimi nachoomba tu, yani uchungu, yani tujivalisha ule uchungu na kuona kwamba inatuhusu sana. Ni wakati sasa tuamke, tuamke kwa ajili ya kuipambania nchi yetu, la sivyo, ndugu zangu, wote tutakwisha. Mimi kila siku naongea hivi na sina maneno mapya, maneno yangu ni haya haya na yanafanana. Kwa mtu ambaye ananifahamu, ameshawahi kunisikiliza kwenye live zote, naongea hivi hivi kwa sababu tu uchungu wangu ni huu huu, haubadiliki. Kiukweli namshukuru Mungu, hakuna mtu yoyote ambaye nimezaliwa naye labda amepoteza maisha, lakini wote waliopoteza maisha mimi ni ndugu zangu na ni wangu na nina uchungu wa nchi yangu, yani hata damu yangu ukikata hapa inatoka nchi yangu tu. Kiukweli naumia sana huu uvamizi ambao umeingia kwenye nchi sasa hivi na umafia ambao unaendelea, hatuko salama. Yaani yoyote wewe uliopo hapa, hata kama wewe ni UVCCM, hata kama wewe ni polisi unasikiliza hapa, hata kama wewe ni mwanajeshi nani, wote hatuko salama. Tusijidanganye wala tusidanganywe na vijisenti, yatakufika tu. Yaliyomkuta tarehe 29, yaliyomkuta mwingine wa leo, na wewe zamu yako inakuja. Kuna usemi unasema kwamba mwenzako akinyolewa tia kichwa chako maji, sijui tia nywele maji. Ndio hivyo jinsi ilivyo kwa system ya Tanzania inavyoenda sasa hivi. Ukisikia tu mwenzako ametekwa huko, mwenzako ameuliwa, ujue kwamba ujiandae, ni kwamba hatuko salama. Nchi imevamiwa, nchi inaongozwa na mamafia, kiongozi wa nchi mkubwa amefumba macho kwenye hili swala. Yeye sasa hivi anachokijua ndo huyo ambaye kwenye serikali yao waliojichagua wenyewe, wanachaguana, wanapeana vyeo, wanasherehekea, wanafanya nini. Lakini sisi ambao ndo tuna uchungu na nchi yetu, tuangalie jinsi nchi inavyoenda. Hii nchi ina rasilimali nyingi, hii nchi imebarikiwa, hii nchi ina utajiri mwingi, ina gold na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaendesha hii nchi kwa kujitegemea bila hata mikopo, kama alivyokuwa akifanya marehemu Magufuli.
Tena jamani, mbona kimya? Yeah? Mbona sisikii tena?
Kama alivyo
Anti G, mtandao wako huo, sio tunasikia.
mnanisikia?
Wewe endelea. Nakusikia Keti.
Okay,
Endelea.
Ndiyo.
kuna shida naweza au Okay, kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nasema kwamba hii nchi yenyewe kama yenyewe inaweza ikajitegemea.
Kiuti, endelea.
Ni nchi ya asali na maziwa, ina madini mbalimbali ya aina zote muhimu duniani ambazo zinatakiwa, ina bandari nchi hii. Nchi hii imebarikiwa, ina vivutio kibao. Tuna mbuga za wanyama za kutosha zisizozidi zaidi hata ya 8, amini zinazozidi hata zaidi hata ya 7 8.
Kikombe.
Tuna bahari. Yaani ni nchi ambayo imebarikiwa na ni nchi nzuri sana. Mimi siku moja niliwahi kusafiri, nimeenda nje, nilikuwa niko nchini German, mpaka wakaniambia, he, wewe umefuata nini huku? Mbona nchi yenu ni nzuri sana, kwa nini uko huku? Kwanza walikuwa wanatushangaa tukisafiri kwenda nchi za nje, kwa sababu hawajasikia chochote kutoka kwenye nchi yetu kama kuna vita au kuna nini. Lakini kiukweli ni kwamba chini chini nchi yetu ni kwamba kuna silence killer ambayo inaendelea, tunakufa. Ni kwamba tu ilikuwa bado hatujajitokeza. Huu ndio wakati ambao wa kuionyesha dunia kama ilivyoona tarehe 29, watu ambao wamekufa kama njiwa, kama kuku, ndivyo jinsi ambavyo tunakufa kila siku. Lakini iwe rasmi tarehe 9 tutoke jamani. Kwanza tusiwe na wasiwasi wowote, tujikumbushe tayari tuna ulinzi wa satellite. Hata jidanganya polisi yoyote yule kumpiga mtu risasi, hiyo haitatokea, kwa sababu ni kwamba hata ajifiche wapi, yeye atajificha machoni kwako wewe, lakini satellite itamkamata. Ni kama vile last time ilivyotokea, walizima umeme na wali
Natoke kuja. Stima ilikuwa hakuna. Imerudi saa hii saa hii saa hii saa hii. Saa hii saa hii. Then wacha kuja. Ona, come kuja uone. Ah, this it was wrong.
Jamani, ni kuna mtu mwingine anaongea au?
Mic yake. Ele ya dada aliwasha mic huyo.
Okay, ni kwamba ni hivi, kama vile ambavyo walifanya mambo yao gizani na bado yakaja yakajulikana na mpaka sasa hivi video zinatoka live.
Kiuti, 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 una dakika moja eh?
Kwa hivyo sawa.
Una dakika moja dada yake. Haya.
Okay, namalizia tu kama waliofanya mambo yao gizani na yakaja yakatoka hadharani. Nataka kukuhakikishieni Watanzania wenzangu, tutokeni, hakuna chochote watakachokifanya. Satellite zote zitakuwa ziko juu yetu zinatuangaza sisi. Tutakuwa tuko na ulinzi, tuko na Red Cross, tuko na mataifa yote yanatuangalia sisi, yanaangalia nchi yetu. Kwa hiyo tusiwe na woga wala tusipandikizwe woga wala tusivae woga wala tusiuziwe woga wowote. Tutoke tarehe 9 kwa ajili ya kwenda kuikomboa nchi yetu Na wale wenzetu waliotangulia mbele za haki kwa mateso, at least hata wanaweza wakapata yani ile amani huko waliko, wakapata ile tunaita nini, waka rest in peace. Ni hayo tu mimi nilikuwa nataka kuchangia hivyo. Hata mnaweza kama kuna mtu mwingine anahitaji kupanda kuchangia, anaweza akapanda, mimi mkanitoa ili mwingine naye aweze kutoa maada.
Admini, samani kama utaweza kuniruhusu na mimi nimeingia sasa hivi, at least na mimi nitoe cha kwangu kama
Umekuta watu bana, umekuta watu.
Ah, Tanzania tuondoke hapo. Twende nalo.
Mbona watu wanashushwa?
Pandisha watu ndugu yangu.
Ah, huyo dada alitaka ashushe ili wengine ili wanani, ili wengine wapande.
Mmemshusha. Ah, amemshusha King Boy.
Ah, alishamaliza.
Alikuwa King Boy alishamaliza?
Alishamaliza huyo dada.
Oh, okay.
Eh.
Ashamaliza.
Wewe mtandao wako Antiji unasumbua huo, usikii vizuri. Tanzania unaenda nalo au nimpandishe mwingine hapa? Aluta continue maana hajaongea na tajiri dola.
Naenda naro,
Kumbe nalo Tanzania.
ngoja niongee nao ngoja niongee nipandishe watu. Si unaona walivyoshuka? Tap tapuni kwanza.
Eh, wameshuka hapo kwa makusudi, chini watu wako wengi, nataka niwapandishe. Kwa hiyo kama unaongea ongea, napandisha watu.
Tulikuwa 600, 700, tuko 400.
Twende nalo hapa Tanzania.
Aisee, tap tapuni kwanza.
Na kutuma makopa.
Tupande. Tap tapuni hapo tupande. Tulikuwa 700 jamani. Tulikuwa 700. Aisee, ndugu zetu wamekufa na kutoka kwetu kumetuletea faida kubwa. Kutoka tulikotoka tarehe 29 kumetuletea faida kubwa kwenye nchi yetu. Leo hii hakuna machawa machawa wanaoizungumzia tarehe 9. Leo hakuna Mwijaku wa kuzungumzia tarehe 9. Hakuna sijui Doto Magari wa kuzungumzia tarehe 9. Hakuna Mdimpos wa yani kiujumla hakuna chawa lolote linalozungumzia tarehe 9. Hakuna mkuu wa mkoa yeyote anayetisha raia sasa hivi. Hakuna mkuu wa wilaya yeyote anayetisha raia kwamba atawavunja miguu kama kale kajamaa ka Kisarawe. Kanatisha wana Kisarawe. Sasa hivi kaongee kaone sasa. Watu wamekufa, lakini tumetengeneza kaheshima fulani. Nani hosti zima mic. Ndugu zetu wamekufa, lakini kuna kaheshima tumekatengeneza. Kuna kaheshima tumekatengeneza. Wao watu walikuwa wanatutisha bana. Hao watu walitutisha. Yaani kama ni kututisha. Hey. Ile ya tarehe 29 tulitishwa. Sasa kama mtu kama kale ka Kisarawe kale mgongoni kama beba maembe kalitisha watu wa Kisarawe, na sidhani kama walitoka. Eh? Tulitishwa, kutishwa tulitishwa. Lakini watu walitoka na watu walikubali kufia nchi yao. Jamani, tarehe 9 tunatoka. Tunatoka, tusikubali kutoka. Tusikubali kutoka alafu mtu mwingine amevalishwa jezi eti amevaa kama sisi, aje amebeba mabango ya kudai maliziano, aje abebe mabango yanayodai kwamba free Tundu Lissu. Sisi hatutoki kwenda kumtoa Tundu Lissu jela. Sisi muwe mnazima maiki, mtakuja kufanya mapenzi online.
Maiki unaopanda. Ukipanda hujazima maiki hapa mimi nitakushusha. Zimeni maiki.
Mtakuja kufanya mapenzi alafu tuko live. Tapelekeana mioto, tuko live. Haya, zima maiki mtu asi. Hiyo silitokea juzi juzi tu hapa, tuko kwenye live ya Marco Mkule. Mtu kapanda kaacha kuzima maiki, wakaanza kushikana shikana na mke wake. Tunasikia sauti michanganyiko ya kiume na ya kike. Nikawawahi kuwazimia mimi, tena nilimshusha. Kuweni makini ndugu zangu, mtajizaralisha. Sasa sijui nilikuwa wapi. Tunaendelea mra. Ni hivi. Tukikukuta wewe UVCCM eti unakuja kutuharibia maandamano ya amani, unashikashika milango ya watu, unataka uchome au ubomoe maduka. Tukikukuta unachoma mali za watu wakati tumetangaza kutoka kiamani. Mura utatueleza. Mura utatueleza. Maji utayaita.
Maji utayaita ma, mchicha utauona matembere, na matembere utayaona mchicha. Tunatoka kwa amani. Aise, fujo ziko hapa. Kuna fujo kwenye hiki kijiwe. Kuna fujo. Mchicha utauona matembere na matembere Aise, hii shughuli. Utayaona mchicha. Aise, fujo. Hebu mshushe huyo.
We Kashinde.
Wewe Oneli zima
Kashinde, zima maiki yako. Kashinde, mara ya pili unawasha maiki, zima maiki yako.
Pigia kelele.
Kashinde, mara ya pili, zima maiki yako basi, shuka huko chini. Kama
Sio mimi anawasha maiki mwingine, wala sio mimi.
Wewe ulikuwa umewasha na nani? One line wote walikuwa wamewasha, lakini saizi haya, endelea Tanzania.
Hawa na rekodi hao. Sasa nyinyi kama mnanirekodi, yaani mko busy kunirekodi, ndugu zenu wameuliwa, wamejazana huko kwenye mamochwari na mnakatazwa kuchukua miili. Huo muda mnaofanya kurekodi na nini, kuhangaika, kututukana au kutukebehi, baadaye mtumie hiyo akili kudai nchi yenu mpate ajira. Unajua UVCCM, ngoja niwashauri kitu. Unajua msirizike na unga ndani na maharage eti na dagaa. Anti-G, yani UVCCM wanarizika na dagaa ndani nusu sado, wanarizika na unga kilo 5 zimo umo ndani, wanarizika na kefu 20. Yani wakishapewa hivyo vitu, yani wanaona wamemaliza maisha. Wanakuja humu ni fujo fujo, kuripoti ripoti tu live. Wewe mtu ambaye anaona unga wa samani, mtu anaona eti dagaa za samani na maharage ndani, yaani akishaona ana vimkaa vyake, ana viunga nusu na robo, ana maharage na dagaa, ana kefu 20 mfukoni. Ai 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 ai. I say UVCCM umwambii chochote akakuelewa kuhusu CCM. Ili uone ni majinga na ni matutusa. Kwenye mikutano yao yalikuwa yanapewa vya 10,000 10,000, mara yanapewa matikiti, mara yanabebwa kwenye miroli kama mihogo. Yaani ni watu ambao kabisa kwenye dunia ya thamani ya mtu walishatoka. Yaani ni kama ni misukule. Hivi wewe kweli rafiki yangu umesoma mpaka chuo kikuu, una degree yako, unakubali kutumikishwa kwa 20,000 na unga ndani labda na vimaharage na vidagaa? Huku Baba Levo yuko bungeni kula na kula pesa zako, anakula mali zako, anapiga piga makofi, anakudharau wewe uliyesoma mpaka chuo kikuu mwenye degree. Acheni ututusa, acheni ujinga. Daini nchi yenu, idaini Tanganyika, saa chini Tanganyika kwenye ramani ya dunia. Tanganyika yetu iko wapi? Tanganyika yetu iko wapi? Unakuja hapo umeshiba UTI zako hapo, umepewa 20,000 eti unakuja kuripoti live ya watu wanaokukingia kifua ili upate maisha mazuri. Nchi yenye asali na maziwa tunakubali kuwa maskini, kuwa machawa, kuwa ombaomba, kuwa watumwa. Leo hii mpaka walinzi wa rais wanafanywa kiasi kile, wanashushwa utu kiasi kile. Mpambe wa rais, mlinzi wa rais anaenda kufanywa, anaburuzwa chini kama mbuzi. Unashushwa utu wake, inashushwa thamani yake. Ni kwa sababu tunatengeneza, CCM mmetengeneza uungu kwenye chama chenu. Mmetengeneza uungu kwenye chama chenu. Hata kama ni respect ya kiasi gani, huwezi kuwaburuza watu kama wale, huwezi kuwaburuza chini vile. Kama ni waganga walitoka Nigeria wakaenda Ikulu, hao waganga noma. Kama hao waganga ni noma, ndugu zangu, hao waganga ni baraa. Kama wameweza kugeuza wanajeshi, mapolisi wale wanaomlinda rais wamekuwa kama misukule, hao waganga noma. Hao waganga hao waganga wameng'ata. Wale waganga ni baraa. Wewe angalia bungeni mle, wakina Tulia na viherehere vyao vyote wamebaki bungeni, wametoa mashingo kama miwa.
Yaani mle bungeni watu waliokuwa wanategemea vyeo vinyeti nyeti, wakila Makonda walikuwa wanataka waziri mkuu sijui. Yaani kuna watu kabisa ulikuwa unaona huyu, yaani huyu mpango yake awe waziri mkubwa, apewe cheo kikubwa, wametelekezwa. Ndio muone uongozi wa mama au mwanamke ni mgumu. Unaenda yani uongozi wa mwanamke ni mgumu. Wanawake wana tabia ya kuchambana chambana, kuangalia. Yaani ukimuongea kidogo tu kwenda rara. Tukatae hiyo tarehe 20, tarehe 9 hiyo tunayotoka tarehe 9, hatutaki kuona jezi, hatutaki kuona matisheti haya, hatuendi kuimba kwaya. Sisi sio kituo cha malezi bora, sisi sio waandishi wa habari, sisi hatuna raha yoyote na furaha yoyote ya kuvaa majezi kwenye nchi ambayo imekisiru maskini, nchi ambayo tumezika na ndugu zetu kuuliwa, nchi ambayo haina utu. Tutoke tumevaa nguo za mitumba, tukaionesha dunia umaskini wetu. Kamera zikipita zitukute tumevaa rafu rafu kimaskini maskini kitakataka, ili waone nchi mbona ilikuwa inapokea watalii wengi na vivutio vingi, nchi mbona ina madini pekee duniani ambayo ni Tanzanite, nchi mbona ina madhahabu ya kutosha, nchi mbona ina bandari, nchi mbona ina milima Kilimanjaro na vitu vingine vingi na madini mengi. Ni kwa nini wananchi wake ni wenye maskini kiasi hiki? Tukaakisi umaskini wetu, tukauangaze umaskini wetu kwenye nchi ambayo ina asali na maziwa. Ole wako sasa, tukuone na t-shirt, tutakujua wewe ni UVCCM, utatueleza. Tukukute na t-shirt hizi ndugu zangu mlizoziweka hapa nyinyi wa hosti na wengine hawa akina Ruta nani Gen Z, teremkeni, toeni hizo t-shirt, zimeshaingia doa. Hizo t-shirt jana zimekamatisha mtu. Anko Sama ametafutwa, ameambiwa kuna mtu amekamatwa kwa sababu ya t-shirt. Yaani mtu kaweka oda, kaenda kuchukua oda yake, kakamatwa. Na kuna mpango kwa Maria Sarungi aliposti juzi. Kuna mpango kwamba UVCCM wanavaa hizi t-shirt, watakuja na mabango ya kutaka nani Tundu Lissu atoke, watakuja na mabango ya kudai maliziano. Na watakuja wengi, wengine wataanza kuchoma vituo vya mafuta vimeandaliwa, viko tayari kwa ajili ya kuchomwa. Wengine watakuja kwa ajili ya kuchoma choma maduka ya wasanii yameandaliwa kabisa na yamelipiwa, ili kamera zikimulika dunia ione kwamba sisi waandamanaji ndo wakorofi. Sasa tunavaa mitumba, tunavaa manguo machafu machafu kwe, yani nyinyi mtakao kuja na matisheti. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, tukukute.
Hivi tukukute Tanzania. Tanzania.
Yes.
E bwana, eti issue ya tarehe 9 kuna mtu kaa nilimsikia kuna siku alikuwa anasema lazima watu wote tujazane pale Mnazi Mmoja tukakutane pale. Hivi huu ni mkakati ambao na Uncle Sama anaujua au issue iko vipi?
Ni mjinga gani
Maana kuna siku nilisikia hili swali liliongelewa kwa karibu nusu saa.
We kaka, ni mjinga gani?
yule mdada Adelini, sijui Adelini yule ndo nilisikia anaongelea hili swali.
Maskini maskini. Huyo anataka kuwakamatisha.
Adelini.
Adelini sio mwenzetu, na kila live tumeisha tangaza Adelini sio mwenzetu, ni takataka kama takataka zingine. Anaenda kuwakamatisha. Yaani sisi nchi hii ambayo haijatulia, nchi yenye uonevu, tupange sehemu ya kukutania. Mura, mura, fumbueni macho, shughulisheni akili zenu.
Basi mimi siku nilishangaa kweli rafiki yangu.
Chakuja mtekwe, mpigwe risasi za makalio, ichanganyeni. Yaani mkajikusanya sehemu moja eti mkaandamane.
Tanzania, samahani sana, mimi niko naendesha gari naenda nyumbani, lakini brother, unavyoongea nashindwa hata kuangalia mbele, najikuta nakwepa kwepa tu, nakwepa kwepa maboda na nakwepa. Kaka, kwanza niseme nilikuwa nimekumisi kwa siku kadhaa ambazo nikasema brother Tanzania Hivi yupo au naye ni kati ya wahanga? Nashukuru Mungu leo nalala kwa amani kwamba brother, nimekusikia sauti yako. Ninamshukuru Mungu kwamba upo na wewe ni mtu wa nyumbani. Mimi sasa hivi na miaka 70. Nafuatilia live yenu vijana, ninapata uchungu mkubwa sana. Brother Tanzania, nikupe tu pongezi zako kwamba kati ya watu tutakaowakumbuka kwenye ukombozi wa nchi yetu, tutakapoikomboa nchi yetu, watu wote ambao
Tajiri Dora, Tajiri Dora, Tajiri Dora, naomba nibadilie muda wangu bro. Hebu mute mic kwanza. Mute mic, watakushusha bure hapa. Wataona kama umekuja kutukatisha hapa ili watu washuke kwenye live. Ni hivi ndugu zangu, ni hivi, mkivaa nguo za kupendeza wakati mko kwenye majonzi, wakati mnadai nchi yenu, wakati miaka yote mpewi ajira, mkavaa manguo ya kupendeza, halafu mkavaa mmetoka mmependeza, mmejipaka ma makeup, dada zetu mna mawigi kichwani ya milioni 2, mmevaa manguo ya makampuni ya kina Gucci. Wale watakao kuja kutusimamia, wale watakao kuja kutubeba mawaandishi wa habari, vitu hivyo vikirushwa duniani itaonekana Tanzania ni wananchi ni matajiri. Tutumie akili kuiparalyze serikali, tusitumie ubumunda, yaani akili zetu tuzishughulishe. Ni hivi, anayevaa nguo zilizochoka sio muhuni. Nendeni vijijini muone ndugu zetu. Yale ndo maisha halisi ya Mtanzania aliyokosa ajira. Yale ndo maisha rahisi ya Mtanzania ambaye ni mjasiriamali. Yale ndo maisha rahisi ya Mtanzania ambaye ni winga amefukuzwa, anayedaiwa kodi. Yale ndo maisha halisi ya bodaboda ambaye kila siku anakimbizana na trafiki, ananyang'anywa funguo, analipishwa elfu 30 30. Kwenye nchi yenye Tanzanite, kwenye nchi yenye asali na maziwa. Huwezi kuniomba msaada umevaa suti, sitakusaidia hata kidogo. Huwezi kuniomba msaada umependeza kuliko mimi ambaye nataka kukupa msaada, sitakupatia hata kidogo. Vaeni mitumba, kanunueni masuruali ya mitumba, raba za mitumba, makofia yale hata ya, kanunueni yani nguo ambazo kabisa mkitoka nazo, yani hata hebu vuteni picha. Kuna picha fulani zinakuwa zina trendi kwenye mainchi yenye vita, kwenye mainchi kama Kongo au kwenye mainchi kama huko Uarabuni.
Kaka Tanzania, Kaka Tanzania, samani kakaangu, na kuheshimu sana, na kuheshimu sana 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 sana. Aya, kama mnavyojua Black Fizzy ameshaingia na kikosi chake, yuko hapa chini, yuko yeye Msakatonge, si muda sio mrefu ataingia Adelina, si muda sio mrefu ataingia yule nani Faithfulness na nini, wameshafika. Black Fizzy nimekwambia hivi tangu ni mimi na wewe, kila utakapoingia ukiniona potea, maana lazima nikuanike. Black Fizzy sio mwenzetu, na hapo chini wameshaanza kebei zao, wanakuita wewe ni Onyango. Black Fizzy wewe sio mwenzetu, umeshatumika na CCM, endelea kubaki na CCM yako, acha kutufuatilia.
Namjua, ninamjua huyu kiporo, ninamjua, ninamuonaga kwa kina Jeifa kwa yani ni mata, ndio piga nyundo, piga njugu, pelekea moto hawa wajinga, pelekea we nani wewe nani nani, mra ngoja nipite nao mimi mwenyewe, naona unanichelewesha. Taja majina yote,
Usijali, usijali Mtanzania. Tanzania endelea. Mimi napita nao, endelea.
taja hayo majina yote tena, kama huyo Adelina huyo babake huyo
Endelea. Anza kumtajia anaitwa nani?
Kuna Black Fizzy,
wakina Adelina.
Ehe.
Ukimpata Black Fizzy mtafute Msakatonge
Mhm.
na wanaingiaga kwa mfululizo hivyo. Sasa hivi utamwona Adelina na kuna Faithfulness.
Si wanaitana kwamba twende. Si wanaitana kwamba twende.
Host anaweza akawablock.
Wanakujaga kwa kishindo, wanakuja sasa hivi utaona. Mimi nawajua wote, nitakutajia wote, subiri.
Wablock
Wanaitwa Black, kuna Black eh?
Black Fizzy, kuna Black lakini kuna Black Fizzy.
Wablock
Fizzy ndo sisi
Ah, okay.
Wablock.
tunamsemea Black Fizzy, yes.
Black Fizzy, okay.
Ndo yale nimewaambia hivi
Maana bora alivyojihami huyo Black, nilitaka nimlambe.
Auntie G, haya ndo yale majinga nimewaambia yakimiliki unga ndani na dagaa, yaani yakimiliki unga na tuvidagaa ndani na kielfu 20 mfukoni.
Oh, ndio yale. Yamejana yamemaliza. Pumbavu zenu.
Mama ya hey.
Wakazi hawa.
Wakimiliki elfu 20 na unga na dagaa ndani na vimaharage kidogo, Hey, wanatusumbua hawa
Wakipewa na lifti kwenye vigari vya waheshimiwa wao wanajichanganya kabisa.
Lifti wapi?
wanajiona na wenyewe Tayari.
Hawa hawapewi lifti, walikuwa nabebwa kwenye maroli, yaani hawana pa kuponea, walikuwa nabebwa kwenye maroli kama magunia ya mkaa.
Jamani, jamani, hebu msalimieni Jim Gero.
Constable Kenya,